Bwana babu yako, nilichokuwa na babu yako.
Siowi. Sasa
Na mpaka baba yako nimeishi naye mpaka naingia kaburini.
sitaki mimi kuozeshwa mwanamke ambaye sijaridhia.
Wewe! Pumbavu wewe. Eh? Unataka kufanya nini? Unataka kusema nini? Lazima muoe. Mimi nishatangaza kijiji kizima kama mwanangu unataka kuoa.
Yaani wewe unaweza kunipiga mimi? Yaani unanipiga mimi kwa ajili ya huyo mwanamke wako?
Nakwambiaje? Nakwambiaje unamuoa?
Eh?
Mwanamke ana madili, mwanamke ana swali.
Siwezi nikaoa mwanamke mweusi.
Eh?
Anaswali mwanamke mweusi, mwanamke akienda kama anarudi, uniambia ni mwe mimi, nitampeleka wapi?
Anavaa msichana unayemtaka wewe. Ana wewe msichana gani?
Mimi na msichana wangu ambaye ni mzuri, mimi ni mweupe kwanza, sawa?
Pumbavu. Unaniambia nini wewe?
Sasa mama, kupigana ni msichana nini? Mimi nishakwambia sihitaji kumwoa mwanamke ambaye unamtaka wewe.
Nakwambia toka hapa, toka hapa. Toka hapa nakwambia. Ni mimi nitakayemchagua atakuwa mwanamke.
Unanipiga kwa ajili ya huyo mwanamke wako. Nasemaje? Unanipiga kwa ajili ya huyo mwanamke wako?
Ndio.
Mwanamke haeleweki, mwanamke mweusi kama lami, akienda kama anarudi, kwa nini ulazimishe mwanamke huyo?
Na kama mimi nimekuzaa, nimekuta tumboni miezi 9 nimekuzaa, lazima muoe mwanamke. Lazima muoe mwanamke aliyekuwa na maadili ambaye anajua kuswali. Unaona kisosatu mwanamke gani anavaa dera na chupi peke yake? Pumbavu wewe. Nimechaguliwa na babu yako na nimeolewa na baba yako mpaka naingia kaburini ninaye. Kwa nini wewe hutaki nikuchagulie mwanamke?
Sitaki.
Toka. Pumbavu.
Naenda na sije hapa.
Nenda.
Ukiona huu mguu umekanyaga hapa, mimi sio Saidi.
Nakwambia nenda, sikutaki.
Naenda.
Sina haja na wewe.
Naenda ndio.
Kwanza na mwanangu mkubwa.
Nasemaje? Mimi naenda mama.
Nenda.
Vyovyote utakavyofanya sawa.
Sina haja na wewe, nakwambia na utaona. Kama nakwambia utaona. Kama mimi ni mama yako nimekuzaa utaona. Pumbavu. La! Utaniona.
Mambo gani haya? Hii dunia mambo leo sio dunia ya kuchaguliana wanawake.
Pumbavu.
Dunia ya kuchaguliana wanawake ni huko.
Toka kama ni wakati bado usitembee na mikono. Wewe tembea na miguu kama unasema naenda na wakati.
Sawa.
Mimi namchagulia mchumba aliyekuwa na maadili. Anasali sala tano, anakataa. Sasa nimuone kama wewe mwanamke ataishi naye. Pumbavu mkubwa. Kitu gani wewe usiosikia la mkuu wewe? Pumbavu.
Nimekata huu mzigo mpya, na sasa mizigo kuingia ni vigumu sana nchini. Kwa hiyo wadogo zangu, tufanyeni biashara, tuacheni ujinga. Sawa sawa, nakupeni mzigo huu, msiniambie tena mzigo una losi. Sawa sawa.
Kweli naenda vizuri. Na mmekubali na mmefanya kazi vizuri. Mwajabu katika upande wa sekta hizi za pombe uko vizuri, kwa sababu wateja wote wakija hapa na kufurahia wewe. Ila tatizo ni kitu kimoja tu, shoga yako, yani yuko slow sana katika upande wa kazi.
Bosi, hata mimi naona hiyo.
Yuko slow slow tu kidogo, lakini kuna vitu marekebisho kidogo. Sasa nafikiri jana wateja jana juzi wamesema yule mwingine anapiga kazi kweli, anapiga kazi fresh kabisa. Wewe ni mwatoa mbali na kazi unafanya fresh. Au sio bwana? Ila wewe huyu shoga kama anajitahidi kidogo. Mimi ndio kasuzi madumu, nauza madumu sasa hivi karibu 10 20 kwa sababu yenu nyinyi. Na kazi mnaiweza kupiga. Unajua sisi biashara zetu madawa nini hapo tunachanganya changanya vitu kibao ili biashara ipate kwenda. Lakini na imani mambo yanaenda vizuri na mimi nitalipa vizuri.
Kamanda. Kamanda.
Oyo kitu fresh. Fresh. Fresh bwana, nakuja dakika 0 sawa.
Shoga, nikwambie, nimepata bosi mzuri huyu. Bosi na shoga, tangu nilipokuja mimi hapa biashara inatoka. Unajua inatoka. Napiga ubanda shoga, napiga ubanda.
Oya, sema nini? Wewe nisubiri hapa hapa dakika 0.
We acha tu.
Na ndio maana nakwambiaje yule anakupenda wewe.
Teja kule nenda kahudumie.
Vipi? Mama anasemaje? Au sio? Oya. Hizo. Msikilize.
Sio hivyo bwana.
Ah, tulia kwanza. Nige mnazi kwanza niongezee.
Sikate hapo.
Acha hiyo ya watu.
Amtulia mamu bwana.
Wote nimemokota pale kaikamu.
Cheki mamu. Sio hivyo. Yaani unajua.
Unataka kuniharibia wewe.
Cheki. Mimi sikatalii hivyo juu. Sina sana.
Wewe mwenyewe sita kwanza mimi mwenyewe sielewi ujue.
Mimi mwenyewe. Cheki.
Yes brother.
Yule jamaa unamjua?
Sifahamu.
Na yule demja
Ah, namjua. Namjua yule.
unamfahamu vipi?
Da, yule kiwembe mwanangu hapo. Sababu yule demu kwa siku mwanangu anaweza akatembea na wanaume hata 20. Vipi kwani? Ila nakumbuka kuna siku
Sikiliza ngombe kitu kimoja. Hapa na shilingi 2000 tulosalia mfukoni. Kama tunaruka kijote turuke.
Kijote tunaruka hapa hapa.
Hapa
Si unajua kuna biashara za watu, nipo kwenye biashara za watu hapa.
Sasa hapa tutaruka wapi rafiki yangu hapa?
Mimi hapa nipo kwenye biashara za watu. Siwezi niende nikaruke kijote sehemu nyingine kama mimi ndo kuna biashara.
Sasa hapa tutaruka wapi hapa? Hapa tutaruka wapi unapojua?
Naruka kama hutaki wewe jikatae.
Oa wewe boy, sikiliza ngombe kitu kimoja. Hawa kama vipi washaizingua tayari, kama vipi wachane nao bwana.
Jikataeni.
Unaondoka ndio. Unaondoka.
Wewe ingia kurugo hapo kwa
Oa baba.
Oa.
Sikiliza baba. Sio yu.
Ah?
Sio yu.
Wana shilingi ngapi na wana shilingi ngapi?
Hapa kuna 2000 tu. 2000.
Hata mimi na 2000.
Mmezungumza nini na wale?
Ni Arusha wale.
Sikiliza ngombe kitu kimoja.
Wale wapo kazini hapa tumekuja kuwafuata hapa pige kazi.
Mimi niko vizuri kivyovyote, tunaenda tunaishi safi tu wewe.
Kweli?
Lakini tuna 2000.
Ah, wewe una 2000. Wewe na una shilingi ngapi?
Sasa 2000 wote, yani hiyo hiyo.
Wote 2000 na maana 4000.
2000, 4000. Fresh siache hela.
Safi. Wote si wawili.
Wote.
Tunafika huko tena miaisho.
Na wamalizia shida zanu yote, niko tayari.
Tunaruka, tunaruka.
Ah, kama unataka kuruka kitu gani tuondokeni?
Oa wewe, hamna kuchelewa tena twende.
Kama kijetu tunaruka poa fresh.
Oa wewe nini sasa?
Twende tukaishi babu.
Ah, twenzetu.
Ah.
Sawa, unajua nini? Yule pale mimi ni mke wangu.
Mke wako?
Mimi naishi kijiji jirani.
Mwanangu yule mke wako?
Yeah. Na nakumbuka siku ambayo mama yake alikuja kumwagia kwangu. Ilikuwa kama
Baba bwana, nashukuru. Ila nilikuwa namuomba mkeo niende naye nyumbani kidogo akanisaidie pale kupalilia palilia, manake hii mikono inanisumbua kweli. Si unaona hivi? Yaani mpaka sasa yani inaniuma. Unaona ilivyochachamaa hivi? Yaani inaniuma balaa, hata usingizi siupati.
Kulima. Sawa, kwa muda siku ngapi mama?
Wiki moja tu mwanangu anarudi.
Wiki moja. Kwa nini mama isingekuwa hata siku mbili? Maana mimi mwenyewe nilikuwa na dharura ujue. Sabrina. Sasa mama anaongea huko ndani huko inakuwaje? Sikia, mama hapa anataka kuondoka. Kwa hiyo sasa anahitaji ukamsaidie. Na anahitaji ndani ya wiki moja. Sasa kwenye hiyo wiki moja mimi mwenyewe hapa nimemwambia siku mbili. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka nitoke.
Kama ni siku mbili mume wangu hamna haja ya kwenda.
Unajua mtu mzima akiongea jambo anamaanisha.
Sawa Sabrina. Unajua mi pia ni mume, sawa, na mamlaka ya kusikilizwa.
Sijaja kuwagombanisha wanangu. Mazali nimekula, nimeshiba, tumecheza kwa furaha. Nilikuwa na shida yangu, nilikuwa namuomba huyu bibie. Imeshindikana, basi babangu, mimi ngoja niende.
Mama atake asitake, mimi naenda.
Inapaswa nisikilizwe na haki. Kwa sio kila kitu mtu mzima akishaongea ndo basi. Sabrina,
Mume wangu, utake usitake, mimi naenda.
Unaweza ukaenda, ila tu uwe na kurudi mapema.
Akimaliza tu atarudi.
Mama, mimi naenda. Twende.
Akimaliza tu tunarudi.
Sabrina. We Sabrina. Ya, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hii ni wiki ya pili sasa. Na kuna mambo ambayo anayafanya.
Labda nani? Eh? Oya vipi? Oya wewe nani sasa mbona ingia vitu ambavyo havikujui?
Sikujui.
Sabrina.
Sikiliza bwana.
Sikujui.
Hakujui bwana vipi? Eh?
Sikujui.
Sabrina.
Sikiliza wewe, tembea basi boya.
Sikujui.
Eh?
Sabrina unijui mimi?
Sikujui.
Sitakuuliza wewe vipi mbona ingia vitu ambavyo havikuhusu?
Sikujui.
Eh?
Sabrina.
Sikujui. Wewe
Ondoke leo basi
Msikize
nani kwani?
sawa.
kaka, usingilie mambo ambayo yakuhusu.
Sikiliza, mimi naenda naingilia mambo ambayo muhusu, wewe ndio unaingia vitu ambavyo havikuhusu. Sasa kutambui, ondoka basi sasa. Eh? Wao acha mambo ya
Wewe nani?
Sabrina.
sikiliza, acha mambo ya ubisho basi.
Oya.
Vipi?
Oya.
Vipi? Oya, vipi? Oya, nini? Nini? Subiri kwanza. Vipi?
Oya, vipi nikuuliza wewe?
Oya, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Oya, wewe jua.
Oya, tunazingwana. Tunazingwana. Huyu demu kila siku si mnamtumia nini? Huyu demu kila siku mimi nakupenda mnamtumia. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi?
Wewe unani
Mume nani? Nani?
wewe kumbe mwizi. Wewe mwizi.
Mwizi nani?
Wewe mwizi.
Oya, mwizi nani? Oya. Oya. Ngoja kwanza. Oya.
Oya, kumbe nani?
Nani? Wala mimi.
Kumbe nani? Nakupiga kichwa.
Umame wapi?
Nakupiga kichwa unajua. Nakupiga kichwa unajua.
Mimi nini?
Kumbe nani?
Ah, mademu kila siku mnatumia kwa ajili yangu mimi.
Nakupiga kichwa. Kumbe wewe nani?
Tulia. Sabrina. Sabrina. Oya, mtoto azingwana. Azingwana vipi? Mbona azingwana?
Mimi sio mwizi jamani.
Mwacha usubiri. Wewe nani?
Ah, mimi sio mwizi jamani.
Nini sele? Tulia, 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 tulia.
Nakupiga vichwa. Nakupiga vichwa, nakupiga vichwa, nakupiga. Wewe na wewe mwizi.
Samahani basi.
Sele.
Nakupiga vichwa.
Tulia, nani mwizi?
Si huyu.
Nani mwizi?
Si huyu.
Nani mwizi?
Huyu.
Jamani, wewe mimi sio mwizi jamani.
Ngoja wewe.
Wewe, Sabrina. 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 Mtumia nini? Si wangu mimi au? Si mnamtumia nini? Kupitia mimi.
Ni mke wangu wewe Sabrina wewe.
Mkao Mkao.
mimi.
Kabisa mkao.
Mkao. Wewe wewe. Tulia. Wewe mume nani?
Waoga washikaji waoga.
Sio waoga, lazima tujiame.
Waoga Sema nini?
Chiane soche. Sasa chiane soche.
Ila nini fresh? Fresh.
Sio kali.
Kama kaa.
Mzigo kwanza unayo.
Kama kaa.
Mzigo unayo.
Kama kaa wanangu.
Bwana kwa chuma kimoja.
Ila wanangu nini? Kulokotoka wanangu. Sio kabisa.
Sasa sikiliza.
Chiane na amani.
Pressure. Unakuja ovyo maskani eh.
Oya, sikilizeni. Uje balaa limetokea mimi kwenye nyumbani kwangu mleta balaa mimi sija mahindi au sio bana? Na sija mahindi hapo ndio kwa engineer.
Alafu sikiliza. Wewe ndio father house hapa.
Sawa
Hivi unajua anapotumika huyu. Sawa.
Sikilizeni, inatakiwa hii hali ifike mwisho na mwisho wake ni hivi leo.
Vinginevyo sheria itafuata mkondo wake.
Mkondo wa nini? Ndo maji bahari au polini?
Na wewe mwenyewe sehemu unaondoka na wewe kutoa maelezo zaidi.
Mnipeleke wapi?
Na hii biashara ya haramu isiendelee tena.
Hata maisha yangu wewe kesi zinakuwa
Na yeyote atakayekamatwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kutoa maelezo zaidi.
Nalipa faini.
Kifungu chake kina zamana. Mbona mbishi wewe?
Afande Umeme, Afande Belwa, kamata hiyo.
Naam.
Huyo huyo afande. Huyo huyo. Huyo ndo mwenyewe huyo.
Hebu twende twende.
Kwa vipi mwana? Mazingira yote kama kawaida. Poa. Fresh. Maliza mwana. Usafi huo kamili au vipi? Kawaida. Basi poa, tukutane kwa fresh nitakujulisha. Au vipi?
Ama kweli nyumba mwanamke kumepoza. Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Haya baba.
Karibuni.
Haya.
Shikamoo.
Maraba za siku.
Salama wazima huko mkotoka.
Ah, namshukuru Mungu. Haya. Nimemrudisha mkeo mwanangu.
Unaenda wapi? Sabina. Mama, naomba mwishie hapo hapo. Sawa. Simhitaji mwanangu.
Kwani baba sio tuliongea tumeyamaliza jamani. Mimi nimesema sitaki ugomvi, sitaki matatizo. Eh? Tumeongea babangu hapa tumeyamaliza. Na we mwenyewe uko radhi ukaturuhusu. Haya, kilichoharibu mchuzi.
Okay na. Nisikize mama. Huyu si mwanamke. Sawa. Sabina. Mimi sikuhitaji katika maisha yangu ya ndoa. Mimi bado nataka kutimiza ndoto zangu za maisha. Sawa. Wazazi wangu wananitegemea. Umeelewa eh? Kwa kama wazazi wangu wananitegemea, huyu mwanamke tena anaweza kaniua muda wote. Huyu Sabrina ni nyoka. Sabrina, mama. Mama, kama ulikuwa hujui, kama mimi najua. Sasa inatakiwa ujue kama mimi tayari nishajua na wewe ujue. Sabrina nimemkuta ubanda. Sawa. Kwa siku anatembea na wanaume zaidi ya 20. Ndio makubaliano yetu mimi na wewe mama. Hapo hapo Sabrina ananitia mimi mwizi.
Baba, haya maneno unaongea kweli?
Nusura ni uwawe. Leo hii Sabrina anakuja kwangu. Nenda ukaendelee na kilimo chako. Nenda. Si ulikuwa unafanya unamsaidia mama kilimo. Nenda ukaendelee na kilimo. Mimi sikuhitaji tena Sabrina.
Sabrina, wewe si unaniambia kila siku unaenda kwa rafiki yako, unaenda mama, naenda kwa shoga yangu, naenda kwa shoga yangu, kumbe ulikuwa unaenda ubanda mwanangu.
Ubanda akiwa amebananishwa na wanaume zaidi ya wawili.
Naomba unisamehe mume wangu,
Yaani Sabrina, nimepata stori zako, unatembea na wanaume zaidi ya 20.
Mama, nimekosea mume wangu, nisamehe.
Umekosea eh?
Naomba
Sabrina, wewe unaniitia mwizi. Yaani haramu unaiweka kuwa halali.
mume wangu basi.
Halali unaikataa.
Nisamehe mume wangu, nimekosea. Naomba unisamehe.
Aha. Unisamee. Vipi kuhusu mimi ningeuawa pale? Nisingekimbia? Sabrina,
Mume wangu nimekosa, naomba unisamehe. Sirudi tena mume wangu.
mama, mwanao ni nyoka.
Mama, niombe msamaha kwa mume wangu.
Kwa vitu ambavyo umenifanyia mwanao, mimi leo nisingekuwa hai.
Naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe.
Kanitia mimi mwizi, mimi mwizi. Yaani lile tukio mimi sitolisahau mpaka kufa.
Mama, niombe msamaha, sirudi kwa mume wangu.
Sabrina, naomba uniache.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi siwezi. Sabrina, kwa siku wanaume 20 vipi mimi mmoja? Mimi nitakuwezea wapi Sabrina?
Nisamehe mume wangu, sirudi. Mume wangu, naomba unisamehe mama.
Kwanza mimi yani hata mpaka hata na nguvu zenyewe sina, haki ya Mungu na mtume.
Sabrina, nisikize.
Mwanangu, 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 nikusamee.
Mama, nimekosa, naombeni mnisamehe. Mamangu, nimekosa mume wangu. Nimekosa mama, niombe msamaha kwa mume wangu.
Mwanangu nikusamee matatizo uliyofanya mama.
Nisamehe mama.
Mambo uliyofanya mwanangu bado nikusamee.
Niombe msamaha kwa mume wangu.
Jamani mimi mwenyewe hata nilikuwa sijui jamani, mpaka nimechoka.
Mume wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Sirudi tena.
Sabrina, usinishike. Usinishike Sabrina. Naomba uondoke.
Sirudi tena mume wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Sasa nakusamehe vipi? Ikiwa Sabrina wewe kwa siku wanaume zaidi ya 20 unatembea nao. Je, vipi mimi mmoja nitakumudu vipi?
Sirudi tena, naomba unisamehe.
Eh? Nitakuwezaje mimi? Naomba uniache. Kaa ukijua kwamba kwenye maisha ya ndoa, sawa, kuna kuolewa na kuachwa.
Mama.
Kuna kuolewa na kuachwa.
Mama.
Kwa hiyo mimi leo nimemwacha
Naomba
Wewe.
mwanao.
rudi tena, naomba unisamehe.
Bado na maumivu ya kipigo nilichopigwa kule kwa ajili yako. Naomba uende.
Nikupe talaka yako. Niache Sabina.
Mume wangu.
Haya mwanangu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Sasa sikiliza.
Usifanye hivyo mume wangu, usifanye hivyo.
Niache Sabina, toka niache. Shika, shika kaka.
Niache.
Wangu naomba msamaha, mimi nimekosa.
Hapa mi kwangu usikanyage kabisa yani. Kwa mjomba wako, uende kwa mjomba wako.
Mama.
Kwangu sikutaki. Basi.
Mungu. Mungu nimekosa, nisamehe, nisamehe. Nimekosa mama. Mama.
Shika, simama juu Sabina.
Mimi naenda kwa shoga yangu, naenda kwa shoga yangu. Shoga yenyewe ndo ubanda. Anaenda ananzalilisha, natukanwa, mimi nasemwa mie. Kwanza hata siamini haki ya Mungu huyu mtoto. Siongee.
Katika maisha ya ndoa kuna kuoa na kuachwa, sawa?
Mungu naomba unisamehe.
Kuolewa na kuachwa.
Sasa naenda wapi mume wangu mimi? Naenda wapi mume wangu?
Ubanda, sikiliza, nenda ubanda ukadange vizuri.
Naomba unisamehe mume wangu, nimekosa.
Naomba uniache.
Nisamehe mimi.
Sabina, naomba uondoke. Unauliza utaenda wapi?
Nisamehe.
Nenda ukadange ubanda vizuri.
Mungu
Nenda ubanda ukadange. Mimi sikuhitaji. Nenda Sabina. Sabina, unaniumiza mimi. Mimi Sabina, naomba uende.
mume wangu nisamehe, sirudi. Nisamehe, sirudi.
Naomba uondoke. Naomba uniache Sabina.
Nisamehe, sirudi.
Vipi mama? Mbona hapo?
Eh?
Ah, vipi kule huku unakaa na kule unakaa?
Kule vipi?
Basi mimi naelekea kijijini, kama mnaenda twendeni.